Kwa muda sasa nimekuwa nikizungumza na wewe somo tuliloliita Imani Ishindayo. Nikawa nimeanza kuongea na wewe mwanzoni kabisa kwamba imani ishindayo ni imani inayowekwa kwenye matendo. Ni pale tu imani inapowekwa kwenye matendo, kwa maana ya kutoka kuwa imani iliyo kwenye moyo peke yake na ikaja kuwa ni imani iliyo kwenye matendo, ndipo inaanza kuwa ni imani inayoshinda. Imani ishindayo ni imani ambayo inatupa matokeo yale tunayoyataka katikati ya upinzani wote ambao unakuwa umeinukia maisha yetu. So nikawa nime take time yangu kwa muda wa kutosha kabisa kukufundisha kitu nilikuwa nimekiita corresponding actions of faith, kama unakumbuka, matendo ya imani. Na nikawa nimekaza kukuambia matendo ya imani ndiyo imani yenyewe. Mtume Yakobo anasema imani pasi na matendo imekufa, maanake haiwezi kuleta matokeo. Kuna watu wana imani kubwa kabisa ndani yao na zinatosha kugeuza hali zao na hali za watu wao, lakini zile imani hazileti matokeo kwa sababu hawajaziweka katika matendo. Unapoamini kwa moyo na imani kabaki huko ndani, ukaacha kuileta kwenye utendaji wako wa kila siku, ile imani haikuzalii matunda. Faith acted upon ndio imani inayozaa. Na kwa kweli the reason katika mfululizo huu wa masomo ya imani nilikuwa nimeanza kukuongelesha habari ya utendaji ni kwa sababu mambo mengi utakayojifunza this time around tunapojifunza imani yanakutaka ufanye. Hauongezeki matokeo kwa sababu umeongezeka kujua, kwa maana ya taarifa ulizonazo kichwani. Unaongezeka matokeo kwa sababu umeongeza kutendea kazi neno ambalo Bwana anazungumza na wewe. Hata anaposema mtaifahamu kweli, nayo kweli itawaweka huru, uhuru haupo kwenye kuifahamu kweli kichwani, upo kwenye kuifahamu na kuitenda kweli. Ni kweli inayofanyiwa kazi ndio ina nguvu ya kumweka mtu huru. If you know and you do not do, you do not know. Knowing is doing. Praise the Lord. Nikatoka hapo nikaanza kuzungumza na wewe kwenye kitu ambacho nimeanza Jumapili, nikawa ninazungumza na wewe somo nimeliita imani ni fedha. Sema na mimi, imani ni fedha,
Imani ni fedha,
ina nguvu ya kununua.
ina nguvu ya kununua.
One more time.
Imani ni fedha, ina nguvu ya kununua.
Imani ina purchasing power. Imani ina nguvu ya kununua. Define money. Wale mliosoma uchumi. Chochote ambacho kina facilitate exchange, right? Money is a medium of exchange, right? Yeah. Imani ina purchasing power. Yani imani ina sifa nyingi sana zinazofanana na fedha. Kimsingi ukielewa fedha inavyofanya kazi, inakusaidia kwa kiasi fulani kuelewa imani inavyofanya kazi. Kuna mfanano mkubwa sana kati ya imani na fedha, matumizi ya fedha na matumizi ya imani. Mfanano mkubwa sana. So I was telling you, kama ambavyo unahitaji fedha katika maisha haya ili uweze kununua vitu unavyovitaka, unahitaji imani katika ulimwengu wa Mungu, katika ufalme wa Mungu, ili kununua au kuchukua au kupokea vitu unavyovihitaji. Katika maisha haya vitu vinatembea pesa inapotembea. Katika ufalme wa Mungu vitu vinatembea imani inapotembea. Lazima uspend some faith ili kitu kitembee kutoka kwa Mungu kuja kwako au kutoka kwako kwenda kwa Mungu. Remember tumeongelea hivi vitu kwa kina Jumapili iliyopita, right? Sema na mimi, imani ni fedha.
Imani ni fedha, Imani inaweza kununua.
Imani inaweza kununua. Anasema katika Isaya 55 kuanzia mstari wa kwanza, anasema yeyote asiye na fedha wala thamani aje kwangu anunue. Ni mwaliko ambao Mungu anautoa kwa wanunuzi, lakini wanunuzi hawa hawaendi na fedha mikononi mwao. Anawaambia hata kama hamna fedha, hata kama hamna thamani, njooni mnunue. Anajaribu kutuonesha kwamba kuna medium of exchange nyingine katika ufalme wake. Kama ambavyo duniani tunahitaji fedha ili tununue, katika ulimwengu wake tunaweza kununua hata tunapokuwa hatuna fedha. So he is calling his people kwamba njooni mnunue hata kama hamna fedha. Kwa maana ya inapotokea hamna fedha haimaanishi kwamba hamna mnachoweza kununua, hamna mnachoweza kufanya. Mara nyingi sana watu tunapokosa fedha tunajiona kama vile tumekuwa ni helpless. Tunajiona kama vile ni watu ambao hatuna tunachoweza kufanya ili kufanikisha mambo yetu. Kwa nini? Kwa sababu tumeshawishika kuamini kwamba inahitajika fedha ili mambo yote yaweze kutendeka. Maandiko yanasema fedha ni mambo yote, which is true. Ukiwa na pesa inasukuma mambo mengi sana, inasukuma mambo mengi sana. Lakini maandiko hayo hayo yanatufundisha kuona kwamba hata tunapokuwa hatuna fedha ya kununulia, Bado tunaweza kuvipata vile ambavyo tulitakiwa tuvinunue kwa fedha kwa kutumia imani zetu. Narudia, tunaweza kuvipata tulivyotakiwa tuvipate kwa fedha kwa kutumia imani zetu. Kwa inapotokea hatuna fedha, haimaanishi hatuwezi kuvipata, kwa sababu kuna currency nyingine ya kuvinunulia. Na msingi ni kwamba imani ni currency, ni fedha ambayo ina nguvu ya kununua vitu ambavyo pesa hii ya dunia, pesa ya kushikika, haiwezi kununua. I told you whatever money can give you, faith can give you. Sasa na mimi chochote ambacho pesa inaweza kunipa,
Chochote ambacho pesa inaweza kunipa, imani inaweza kunipa.
imani inaweza kunipa. Kile kitu unachowaza kile unaweza kununua bila hela. Unaweza kununua kwa imani kabisa, kwa sababu imani katika ufalme wa Mungu ni pesa kabisa. Hivi imani inaweza ikakupa hivi vitu ukavinunua ukavipata kwa imani. Unapaswa kuwa na ujasiri mkubwa unapokuwa na imani kuliko hata unapokuwa na pesa. Did you hear what I said? Uangalie ujasiri unaokuwa nao ndani yako unapokuwa una hela ya kutosha. Hauna wasiwasi kabisa, kwa sababu unajua utakachokihitaji utakipata unapokihitaji, kwa sababu unayo hela ya kununua. Lazima ufike mahali ambapo una ujasiri katika imani kiasi hicho hicho kusema kwamba kwa sababu nina imani, ninachokihitaji nitakipata kwa njia ya imani yangu. Ile boldness, ule ujasiri unaokuwa nao juu ya imani, unaongea sana, umekuwa mpaka kufikia wapi? Nilikusomea maandiko Petro wa kwanza sura ya kwanza kuanzia mstari wa ngapi? Wa kwanza. Sura ya pili, Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa kwanza. Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa kwanza anasema, Simoni Petro mtumwa na mtume wa Yesu Kristo, kwa wale waliopata imani moja na sisi yenye thamani katika hali ya Mungu wetu na Mwokozi wetu. Anasema Mtume Paulo anasema imani hii ambayo tumeipata ni imani yenye thamani. Ni lazima tujifunze kuiwekea thamani imani tuliyopewa. Mtume anaita kuwa ni imani yenye thamani, lakini wengi wetu bado hatujashawishika kwamba hii ni imani yenye thamani. Tunaiona kama vile sio kitu, na ni kwa sababu tunaiona kuwa sio kitu ndio maana haitupi yale matokeo ambayo ingeweza kutupa. Mtume anasema imani tulionayo ni imani ya thamani, is a precious faith, precious faith, precious faith. Uthamani wa imani yako ni kile imani yako inaweza kufanya. Inakuwa ni ya thamani kwa sababu inaweza kukupa vya thamani. Fika mahali ambapo una ujasiri katika imani yako kama ambavyo unakuwa na ujasiri kwenye hela zako. Ukiwa na hela unaona kama vile unatembea juu ya, yani like you are the man, yani unaelewa. Hallelujah. So unajua vile unavyokuwa ukiwa na hela, yani unatamani tu kanyage kanyage watu, yani you have money, you don't worry. Hata kuna simu ukipigiwa hivyo unazipokea bila wasiwasi. Unazijua zile simu ambazo ukipigiwa huwezi kuzipokea kama hauna hela. Au unajua zile simu ambazo unapigiwa alafu unasema I pray kwamba siambiwi habari za tatizo lililoko upande wa pili, kwa sababu but you know when you have money, hizo simu hata unaweza usisubiri zipigwe, unaweza ukazipiga wewe. Ukisema hello, mnaendeleaje? Una ujasiri wa kuuliza mnaendeleaje, kwa sababu unajua wakisema hatuendelei utawaendeleza. Unajua utawaendeleza kwa fedha yako, right? Lakini kama hauna huo muendelezo kwa kutumia fedha, Jesus Christ, I hope all is well. Hii simu hii kuna kiwango fulani cha utulivu na ujasiri unakuwa nacho kwa sababu ya hela. Brothers and sisters, lazima tufike mahali ambapo tuna utulivu na ujasiri tunapoendelea na maisha, si kwa sababu ya pesa tulionayo peke yake, lakini kwa sababu ya imani tulionayo, kwa sababu tunajua imani na nguvu ya kusoti vimeo hata ambavyo fedha haiwezi kusoti. Imani inaweza kufanya njia ambazo fedha haiwezi kufanya. Imani inaweza ikazalisha matokeo ambayo fedha inaweza kuzalisha, na hata yale ambayo fedha haiwezi kuzalisha, imani inaweza ikazalisha. So we are bold. Watu wa imani wanapaswa kuwa ni majasiri wanapoendelea kwenye maisha. Ujasiri wao ni nini? Wanajua yote yanawezekana kwake aaminie. So Mtume Petro anasema imani tulionayo ni ya thamani. Mwana wa Mungu hataki kuendelea katika maisha ameinamisha kichwa muda wote, ana stress, hana furaha. No, unaiendea kesho kwa matumaini makubwa, kwa ujasiri mkubwa. Kwa nini? Kwa sababu you have faith. Now listen to me. Hakuna taifa katika uso wa nchi ambalo ni taifa alafu halina fedha. Think about that. Actually, moja ya sifa zinazolifanya taifa liwe taifa ni fedha ya hilo taifa. Na kimsingi utagundua kwamba unapotoka taifa moja kwenda taifa jingine, ili uweze kufanya manunuzi kwenye lile taifa, ni lazima uibadilishe fedha uliyokuwa nayo ya huko kwenu ulikotoka iwe exchanged into fedha ya lile taifa. Kwa nini? Kwa sababu fedha ya taifa husika ndio inayo operate legally kwenye hilo taifa, isipokuwa zile fedha zenye nguvu ambazo unaweza ukaenda nazo kwenye taifa lolote na ukafanya transactions kwenye hilo taifa, kwa mfano dollars, right? Praise the Lord.
Kama mataifa yana fedha, vipi kuhusu ufalme wa Mungu? Kama ambavyo Tanzania tuna Tanzanian shillings, ufalme wa Mungu una pesa yake inaitwa imani. Ukiwa na Tanzanian shilling unaingia kwenye duka lolote, mahali popote pa manunuzi kwa ujasiri kabisa. Ukiwa na imani katika ufalme wa Mungu unaweza kuitumia katika jambo lolote. Pesa inayotambulikana kwenye ufalme wa Mungu inaitwa imani. Kwenye ulimwengu wa Mungu, kwenye ufalme wa Mungu hauwezi kutumia hela hii ya duniani kununua chochote kule. Faith is a currency in the kingdom of God. Mungu haachilii vitu kwenye maisha ya watu kwa machozi yao au kwa sababu wametia huruma. Mungu anafanya anapoaminiwa. Akisikia kilio ni kwa sababu kile kilio kilikuwa ni kilio cha imani. Akipokea sadaka ni kwa sababu ile sadaka ilikuwa ni sadaka ya imani. Now, kama imani ni fedha, tunataka tuwe tunajiuliza sasa, wewe rafiki yangu, imani yako imekusaidia kununua nini? Yaani najaribu kusema hivi, mpaka leo ulitakiwa kuwa na vitu ambavyo unaweza kusema hivi, hiki imani ilininunulia, hiki nilinunua kwa imani, hiki nilipata kwa imani, kile nilipata kwa imani. Kama ambavyo unaweza ukasema hii nguo nilinunua kwa bei fulani, hiki nilikinunua kwa fedha. Unatakiwa uweze kusema hiki nilikinunua kwa imani, nikakitoa ulimwengu wa roho kikadhihirika kwenye ulimwengu wa mwili. In other words, shuhuda ulizonazo kwenye maisha yako ndio uthibitisho wa nini imani imefanya kwenye maisha yako. Kaa kidogo uyaangalie maisha yako alafu uone kama kuna shuhuda solid. Testimonies ni zao la transactions za imani. Kwa hata kama kuanzia hapa kurudi nyuma hauoni vitu vingi ambavyo umevipata kwa imani, ndio sababu neno la Mungu linakuja, kwa sababu kutokea hapa kwenda mbele unatakiwa uwe na vitu vingi ambavyo imani imekupatia kabisa. Unaweza ukasema hivi, hiki imani ilinipa, hii kazi imani ilinipa, huyu mtu imani ilinipa, hii nafasi imani ilinipa, hili jina imani ilinipa, hii heshima imani ilinipa. Imani ina nguvu ya manunuzi. Unaweza ukanunua na ukawa navyo kwenye maisha yako kwa sababu ya imani uliyoitumia. Una shuhuda gani leo ambazo imani imekupa? Unafanya biashara alafu unaona biashara yako tangu mwanzo mpaka mwisho imefadhiliwa na kanuni tu za kawaida na jitihada tu za kawaida. Hamna fakta ya imani mle ndani. Kwa hauna matokeo ambayo unasema kwamba haya matokeo si kwa sababu ya jitihada, si kwa sababu ya kanuni nilizozifanya peke yake. No, faith brought me this. Faith is a currency, it has purchasing power. Huu mwaka utakuwa na vitu vya kuonesha. I said huu mwaka utakuwa na vitu vya kuonesha ambavyo imani imekupa, ambavyo umevinunua kwa imani. Brothers and sisters, maandiko yamejaa shuhuda nyingi za nini watu walipata kwa imani, vitu ambavyo watu walinunua kwa imani.
Amen.
Kwenye haya maandiko watu walifufuliwa kutoka kwa wafu, watu ambao walikuwa wako kwenye madeni, imani iliwatoa kwenye madeni na ikawapa biashara. Faith. Kitabu hiki kimejaa shuhuda juu ya shuhuda, shuhuda juu ya shuhuda za nini imani ilifanya kwenye maisha ya watu waliokuwa nazo. Mungu asijiache bila ushuhuda kwenye maisha yako. Imani yako ikununulie unayoyataka katika jina la Bwana Yesu.
Amen.
Imani yako ikupe shuhuda zako katika jina la Bwana Yesu.
Amen.
Kanisa la Bwana, hallelujah.
Amen.
Now, what I didn't tell you Jumapili ni haya yanayofuata. Akina mama, Bwana asifiwe sana. Leo hii ukitaka kutengeneza keki, unajua unahitaji vitu gani ili kutengeneza keki. Ukiwa na recipe zile zinazohitajika ili kutengeneza keki, kiukweli ni sawa na kusema kwamba tayari unayo keki. Mtu mwenye recipe, viungo vinavyohitajika ili kutengeneza keki, hauwezi kumkuta na stress kwamba sijui nitakula keki au sitakula keki. Inaweza ikawa kabisa hivi bado hajaanza hata kuichakata, lakini ndani ya moyo wake anajua masaa kadhaa baadaye nitakula keki bila mawazo kabisa. Why? Ana recipes ndani yake nyumbani kwake. Umeona ile level ya confidence ambayo unakuwa nayo unapokuwa na vitu vinavyohitajika ili kutengeneza kitu fulani, ndio level ya confidence ambayo unatakiwa kuwa nayo unapokuwa na imani inayohitajika ili kupata kitu fulani, kwa sababu imani ni recipe. Ukiwa na imani juu ya jambo fulani ni sawa na mtu ambaye ana recipe za kutengeneza kitu fulani. Bado kile kitu hakijatokea, ila hakijatokea ni kwa sababu tu mchakato haujafanyika. Ukifanyika mchakato kidogo tu, uhakika wa matokeo upo. Kwa nini? Kwa sababu recipe zipo. Unapokuwa na imani ya jambo fulani moyoni mwako iliyothabiti kabisa, ni sawa na kwamba una matokeo unayoyataka, una hilo jambo tayari, isipokuwa tu unahitajika mchakato kidogo hapa katikati, lakini ndani yako una confidence ya kusema kwamba nitakuwa na jambo fulani ndani ya muda mchache baadaye. Kwa nini? Una imani nacho. Unaweza ukawaambia watu leo usiku tunakula pilau, na haui na mawazo kwamba sijui tutakula pilau au hatutakula pilau, hivi pilau litatokea kweli? Ukiona hivyo anajiuliza hayo maswali, huyo mtu uelewe kuna tatizo mahali fulani, hajui nini cha kufanya na recipes.
Mwanamke hivi kabisa hivi, mwanamke haleluya, hana mawazo, atakwambia leo tutakula pilau. Ndani ya akili yake na ndani ya moyo wake pilau lipo tayari, kinachosubiriwa ni muda. Why? Anajua process ya kufanya, kutumia recipe alizonazo kitu kitokee. When you have faith for it, you have it. When you have faith for it, you have it. Faith is a recipe. Unapokuwa na recipe unayo ile zao la mwisho unalo tayari kichwani mwako, unaona kabisa tutakula chakula fulani, tutakunywa na juice fulani. Una huo ujasiri kwa sababu vitu vinavyohitajika ili kupata yale matokeo unavyo. Inakuwa hivyo hivyo unapokuwa na imani kabisa moyoni mwako, imani juu ya jambo fulani, lile jambo ambalo unaliaminia juu yake, hilo jambo ni sawa na kusema unalo unapokuwa na imani nalo. I'm going to show you and prove to you from the scriptures. So, namna nyingine ya kuielezea imani, Waebrania 11 mstari wa kwanza anasema imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo yasiyoonekana. Anasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Yanatarajiwa kwa sababu bado hayajatokea, lakini ndani ya moyo wa anayeyatarajia ni kana kwamba tayari yapo. Imani inakupa uhakika kwamba kile unachokitarajia hakitakosekana kutokea kwenye maisha yako. Huo uhakika unaokuwa nao ndani kwamba hilo jambo litatokea na litakuwa, huo uhakika ndio garantii kwamba litatokea. Sasa sikiliza, kama imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, maana yake ni imani ni sawa na kusema imani ni sawa na message ya imethibitishwa. Nimetrigger hisia zako. Hamna raha duniani ambazo zinafikia raha ya imethibitishwa, ziko chache sana. Kuna raha ziko kwenye daraja lake la kipekee, raha za imethibitishwa, umepokea kiasi fulani kutoka, inafanana na raha ya kelele za ATM. There is a way you feel when that machine inapiga zile kelele zake pale, you are like yeah, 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 my nigga. So anasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Imani ni message ya imethibitishwa. Umepokea kiasi fulani kutoka kwa mtu fulani, unauona ule uhakika unaokuwa nao moyoni kwamba una hela, japokuwa ulichopokea ni message peke yake. Ulikuwa hauna hela, umepigika, umekaa hapo ndani huelewi siku inaendaje. Lakini ilivyoingia tu message ya imethibitishwa, umepokea kiasi fulani, huku ndani hivi kuna mageuzi yakafanyika haraka sana. Ukaanza tu kujiona, oya, uko wapi? Jiandae na kupitia mwanangu. Hapo ndo unaweza kupiga simu kumwambia mtu niwekee hiyo bidhaa na kuja kuichukua. Hauna hela mkononi, una message. Think about it. Ile ni message tu, watu wa Mungu, ni maandishi ya herufi na namba, ila angalia ambacho yamefanya na moyo wako. Yamebadilisha ulivyokuwa unajisikia, yamebadilisha mwelekeo wa siku yako, yameongeza ujasiri na unayaendea mambo kwa confidence kubwa kwa sababu ya maandishi. Kuna kiwango cha ujasiri kimeingia, uhakika umeingia ndani yako. Imani na function hivyo hivyo. Neno la Mungu linapoingia kwenye moyo wako, pap, kuna namna linatakiwa lilete ujasiri kwamba hichi ambacho linasema kitakuwa kama ambavyo neno linasema. Sina hela bado mkononi, lakini nina ujasiri kwa sababu ya maandishi niliyoyapokea kwenye meseji yangu. Nina imani katika maandishi niliyotumiwa na mtandao wa simu. Kwa nini nisiwe na imani katika maandishi niliyotumiwa na Mungu juu ya maisha yangu? Unaamini sana ule mtandao wa simu kuliko unavyomwamini Mungu. Ndio maana ikiingia message unasema yeah, yeah, I have money. Lakini neno likiingia moyoni mwako kukuambia ulichonacho katika Kristo, kukuambia ulichopewa katika Kristo, ulichofanyika katika Kristo, unasoma kama hadithi za kusimulika. No, this is the truth of your life. And did you know message inaweza kaingia kwa makosa kwenye simu yako, alafu baada ya muda ukashangaa wameirudisha pesa ilikotakiwa kwenda. But did you know Mungu akirelease kuingia kwenye maisha yako, amerelease kuingia kwenye maisha yako. Haondoi alichoachilia. Haghairi, anasema karama za Mungu hazina majuto. Maanake akiachilia ameachilia, akikupa amekupa. Vile Mungu anavyosema kuhusu wewe ndiyo kweli ya maisha yako. Nothing less. Nothing less. Akinitaja mimi ni aliyeponywa, hii ndiyo kweli ya maisha yangu. Oh, ufike mahali pa kuliamini neno na kuanza kujibeba kama linavyosema, hata kama matokeo ya nje hayajapatikana bado. Kwa nini? Kwa sababu unaamini sana katika aliyelisema. Unaelewa integrity ya Mungu iko nyuma ya neno lake. Are you with me jioni ya leo? Bwana asifiwe. Imani ni nini? Imani ni kuwa na hakika. How do you know utatoboa hapa mjini? Kwa sababu neno limesema.
How do you know utafanya mambo makubwa kwenye maisha? Kwa sababu neno limesema. How do you know utastawi na kuongezeka? Kwa sababu neno limesema. Sitawaamini watu kuliko ninavyomwamini Mungu. Sitaamini mazingira kuliko ninavyomwamini Mungu. Anachosema juu yangu ndiyo kweli ya mwisho kuhusu maisha yangu. Do I have believers in the house? Hallelujah. I said hallelujah. Imani ni kuwa na hakika, brothers. Acha moyo wako uwe na hakika kwamba alichosema Bwana ni kweli, kwamba alichosema Bwana ni hakika. Imani ni kuwa na hakika. Hauna hela mkononi, lakini unaenda dukani kununua vitu kwa sababu unajua unaweza ukabadilisha namba ulizonazo kwenye simu yako zikaingia kwenye simu ya mtu mwingine. Think about it. Unaenda dukani hivi, hiyo confidence unaitoa wapi? Ni kwa sababu tumesha sasa fundishwa, yani tumeelimishwa kwamba kumbe naweza nikakuhamishia namba. Mimi kwenye simu yangu nina namba inaitwa 500,000 na mimi nahitaji kwako kitu cha thamani ya 100,000, na kuhamishia tu namba, nakupa 100,000 na baki na 400,000. Ni namba, hamna hela mkononi, ila tumekubaliana kwamba hiyo teknolojia ni halali kwa ajili ya kuwezesha transactions kufanyika. Tujishawishi kwamba katika Mungu kuna teknolojia ya transaction kufanyika kwa imani. Are you hearing what I'm saying? Please be seated for a minute. So faith is a currency. Kama hujafika mahali pa kulifurahia neno la Mungu na kulichukulia kwa ujasiri kiasi hiki, labda inawezekana bado imani haijaingia ndani yako. Imani ni nini?
Ni kuwa na hakika.
So number one, tumesema imani ni recipe. Na kwa sababu una recipe za kutengeneza kitu fulani, una uhakika kwamba utapata kile kitu because you know what to do. Imani ni sawa na message ya imethibitishwa. Ile message inaleta ujasiri ndani yako wa kiwango hiki. Imani ni kuwa na hakika kwa sababu Mungu amesema, kwa sababu neno limesema. I know it will turn out to be exactly what God has said about me. I know. I don't doubt it. I don't doubt it. I know. I'm so certain. Maana yake nini? Maana yake kuna mtu anaweza kuwa hana hela kabisa mfukoni mwake, lakini kwa sababu neno la imethibitishwa limeingia moyoni mwake, kumwambia imethibitishwa kwamba wewe hautakopa, utakopesha, kwamba wewe hautakuwa chini, utakuwa juu, kwamba Mungu atakujaza mahitaji yako kwa kadri ya utajiri wa utukufu wake. Neno lilipoingia kwenye moyo wake likafanya zaidi ya message ya uthibitisho inavyoingia kwenye simu yake. He believes the word. He believes the word. Sema na mimi, imani ni fedha.
Imani ni fedha.
Lazima uwe na ujasiri katika imani, kama vile vile unavyokuwaga na ujasiri unapokuwa na hela. Yaani maana yake mtu ambaye hana hela umkute anafurahi, bado hajafanikiwa, bado hajatoboa, lakini ana furaha kuliko hata ambao wanafanya vizuri. Kwa nini? Kwa sababu huyu mtu ambacho amekosa ni matokeo ya nje, lakini ndani tayari neno limemconvince kwamba maisha yake yatakuwa ambavyo neno linasema. Kwa ambacho kinaendelea kwenye maisha yake sasa hivi ni process ya kutumia recipe alizonazo kutengeneza pilau lake. Is this even making sense, brothers and sisters? Is it making sense? Tupo kwenye process. Tunatumia recipe tulizonazo. Kutoka kwangu kwenda kazini, kutoka kwangu kwenda kwenye ofisi yangu, kutoka kwangu kwenda chuo, kutoka kwangu kwenda wapi. Hizi harakati zote zinazoendelea, kuna recipe tumezipata kutoka kwenye neno. We are working them out. Are you hearing me? Shawishika, imani inaweza kukununulia. Imani inaweza kukupa. Unakuwaje na hakika ya mambo yatarajiwayo? Yanatarajiwa manake bado hayajatokea, lakini ndani ya moyo wako wewe una uhakika nayo sana. That is faith now. Una hakika gani? Una hakika na mambo gani yanayotarajiwa? This question is important. Wewe hapo ulipo, una mambo gani ambayo unayatarajia kwa uhakika mkubwa kabisa kwamba yatatokea kuhusu maisha yako? Hayo unayoyatarajia, hayo yatatokea. Lazima moyo wako actively kabisa kwenye kila majira ya maisha yako uwe na matarajio ndani yako ambayo una uhakika nayo kwamba yatatokea, na upo kuchukua process za kuhakikisha kwamba hayo matarajio yanatokea, kwa sababu zile hatua unazochukua ndio imani. Are you hearing what I'm saying? What is the difference between hope and faith? Kuna tofauti gani kati ya tumaini na imani? Tumaini linaangalia kesho litatokea jambo fulani. Tumaini linaishia kwenye kutarajia. Imani inaenda umbali mrefu zaidi, haishii kwenye kutarajia, inachukua hatua za kimakusudi za kuhakikisha kwamba kile kinachotarajiwa kinatokea. Matendo ya imani ndio yanaifanya imani kuwa imani. Wengi wana matumaini lakini hawana imani, kwa sababu imani sio tu kungoja kwamba kuna jambo linakuja. Imani ni kuchukua hatua. Mtume anasema imani bila matendo imekufa.
Listen brothers and sisters, imani na tumaini vinafanana lakini ni vitu tofauti. Tumaini ni la muhimu sana, lakini maandiko hayasemi mwenye haki ataishi kwa matumaini. Hauoni mahali popote Bwana Yesu akifanya muujiza anawaambia tumaini lako limekuponya. Mara zote anawaambia imani yako imekuponya. Maanake unaweza kuwa na tumaini alafu ukakosa ushuhuda wa kutokana na hilo tumaini ulilonalo, lakini hauwezi kuwa na imani alafu ukakosa ushuhuda wa hicho ambacho unaamini juu yake. Tumaini linasubiri. Tumaini liko passive, linasubiri. Kuna siku mambo yatabadilika, kuna siku mambo yatageuka. Kuna hiyo hali ya matarajio ndani yako. Imani inachofanya inakuja kuyageuza yale matumaini kuwa ni utendaji ili yaweze kutokea. It is important you understand what I'm saying, kwa sababu kuna wengi wanadhani kwamba wanatembea kwenye imani, lakini kimsingi wanatembea kwenye matumaini peke yake. Yanapokosekana matendo, ni matumaini yapo hapo, imani haipo. Kwa sababu imani ni matendo. Matumaini ni mazuri, lakini matumaini hayakupi muujiza. Kinachokupa muujiza ni imani inayoenda kukutana na matumaini ulionayo. Na imani ni nini? Imani ni utendaji. Sasa kusema hivi, nitaamka, nina matumaini kwamba kuna wakati Mungu atanipa kazi. Imani ni pale ninapotoka kwenda kuapply kazi, pale ninapowapigia watu simu, pale ninapoingia kwenye ofisi fulani. Kile ninachokifanya ndiyo imani. Kimsingi imani inayafanya matumaini yawe sio jambo la kesho, yawe ni la sasa. Anasema now faith is. Sio faith will be. No, faith is. Faith is now. Anasema now faith is. Kwenye hiyo Waebrania unaposoma kwenye Kiingereza, King James na tafsiri nyingine, anasema now faith is. Sema na mimi, now faith is.
Faith is.
Imani ni sasa. Imani inaacha kungoja jambo passively kwamba litakujaga kutokea. Imani inaanza kuchukua hatua leo kuhakikisha hicho kinachotarajiwa kinatokea. Na sasa ni hii imani ndio Mungu anaireward. Matumaini ni mazuri, lakini usibakie kwenye matumaini, nenda hatua ya imani. So anasema hivi, imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Taraja pale ni tumaini. Kwa manake linatangulia tumaini kwanza. Unakuwa unatarajia, unatumainia kwamba kitu fulani kizuri kitatokea. Lakini imani inapo chip in, hailiachi liwe ni tarajio passive, kwamba umekaa tu unasubiri. No, imani inakuja kuleta aspect ya utendaji. Okay. Imani na tumaini vinafanya kazi namna hii. Ni kama yai la mwanamke na mbegu ya mwanaume. Hamna kimoja kinachoweza kikaleta matokeo bila kingine. Vinategemeana. Mwanaume hata mbegu zake zingekuwa na nguvu kiasi gani, haziwezi kutokezesha mtoto peke yake. Mwanamke hata mayai yake yangekuwa yana afya kiasi gani, hayawezi kutokezesha mtoto peke yake. Ni mpaka mbegu ije ikutane na yai, na sio tu vikutane, vikutane kabisa na vikubaliane. Vikikutana hivi unatokea muujiza, anaitwa mtoto. Imani ni kama mbegu ya mwanaume, tumaini ni kama yai la mwanamke. Hivi viwili lazima vikutane. Kikiwepo kimoja bila kingine, muujiza hautokei. Kwa unakuwa na matumaini kwamba kesho mambo yatageuka, yatakuwa hivi, lakini hauishi kutumaini peke yake, unaongeza imani. Imani ambayo inaanza kusema hivi, haya hatutayasubiri kama watu ambao hatujui kuyawajibikia. No, tutaanza kuyawajibikia. Na kule kuwajibika kunapokutana na matumaini, ndio kitu kinatokea kinaitwa muujiza. Wakristo wengi wanaishi kwenye matumaini, alafu wanadhani kwamba wanaishi kwenye imani. Naamini kwamba pamoja na kwamba matumaini ni kitu kizuri, lakini hakuna mahali kwenye maandiko matumaini yalimpa mtu muujiza. Kila wakati watu walipokea miujiza kwenye maandiko kwa imani. Bwana Yesu anasema imani yako imekuponya. Mahali pengine anasema iwe kwako sawa na imani yako. Usitumaini tu, chukua hatua. Imani pasipo matendo imekufa. Mambo mengi ambayo tunayasubiri kana kwamba yatakuja tu kutokea hivi bam bam kimiujiza, ni mambo ambayo yanatudai tuanze kuyawajibikia leo. Na sehemu ya huo uwajibikaji ni kuomba. Nyie mnasikia anachowaambia? Unapoomba upo kwenye imani katika matendo. Ninatumainia jambo fulani, lakini badala tu ya kulisubiri kwamba litatokea, ninaamua nianze kuliumba kwa maneno yangu ya kinywa changu. Kwa jina la Yesu ninaongezeka, ninastawi, ninakuwa, ninatanuka. Maneno hayo ninapoyaongea, nina practice imani, lakini sitaishia kwenye kuongea peke yake. Nitachukua hatua hizi za kimwili kabisa. Kama ni kwenda kuzungumza na mtu, kama ni kwenda kufanya kazi fulani, kama ni kwenda kuanza biashara fulani, kama ni kufanya nini, I'll go and do it. Why? Because I have hope in my heart. Na yale ninayoyafanya ni imani inakuja kuoana na matumaini, alafu anazaliwa mtoto anaitwa muujiza. Matumaini peke yake hayatoshi, yaongezee imani. Mtu ambaye amekaa hapa anasema hivi, kuna siku Mungu atakuja kuniponya, kuna siku Mungu atakuja kuniponya, anawaza tu huku ndani, kuna siku anaweza akafa. Matumaini Anaweza akafa katika matumaini, ila atakapoyageuza matumaini yake kuwa imani, ataacha kuwa passive juu ya uponyaji, ataanza kuwa active. Utamkuta anasema, kwa kupigwa kwa Yesu mimi niliponywa, kwa kupigwa kwa Yesu mimi niliponywa, kwa uzima wake unatembea ndani yangu, ugonjwa hauna nguvu tena. Anapo practice imani katika matendo, kama alikuwa hawezi kutembea, utamwona anaanza kuchukua hatua za imani za kutaka kutembea. Zile hatua anazochukua ndo imani katika matendo, na ni imani katika matendo ndo inaleta muujiza, sio matumaini ya moyoni. Practice your faith. Fanyia kazi imani yako. Imani inaweza kukupa nini? How much can faith give you? Kama imani ni fedha, inaweza kukununulia vitu gani? Inaweza kwenda umbali kiasi gani kukupatia vitu? Anasema kwenye Marko sura ya 9:23. Marko 9:23, Yesu akamwambia, ukiweza, yote yawezekana kwake aaminie. Sema na mimi, yote yanawezekana kwake aaminie.
Kwake aaminie.
Sema tena, yote yanawezekana kwake aaminie.
Yote yanawezekana Kwake aaminie.
Maana yake nini? Maana yake imani haishindwi kukupa chochote. Yote ni pamoja na mambo ulionayo wewe. Think of the following. Waefeso sura ya 2 mstari wa 8 na wa 9. Marko sura ya 2 mstari wa 9. Waefeso sura ya 2 mstari wa 8 na wa 9. Marko sura ya 2 mstari wa 9. Wakolosai sura ya 2 mstari wa 6. Naomba nikuelezee tu haya maandiko kwa sababu ya wakati, umeandika utayasoma vizuri mwenyewe. Kwenye Waefeso sura ya 2 mstari wa 8 anasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Anasema mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. I hope unajua usingeweza kuupokea wokovu bila imani. Na wokovu ndio zawadi kubwa kuliko zote ambazo Mungu anaweza kumpa mtu. Kama imani yako iliweza kukufanya upokee wokovu, ni nini ambacho haiwezi kukufanya upokee? Kwa sababu kikubwa cha mwisho ambacho ndio wokovu wenyewe, imani yako imetoshana kabisa kukupatia wokovu. Ni nini ambacho haiwezi kukupa? The hardest, the greatest is salvation. And your faith gave you that. Anasema mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Hamna cha thamani zaidi ambacho unaweza kukipokea kutoka kwa Mungu kuliko wokovu aliokupa. Na kama ulipokea hicho cha thamani zaidi, wokovu kwa njia ya imani, maanake vingine vyote vinavyokuja pamoja na wokovu hautashindwa kuvipokea, unless kama hauamini kwamba umepokea wokovu. Lakini kama unaamini kwamba umepokea wokovu, ambalo ndio jambo la thamani na la juu kuliko mambo yote ambayo Mungu anaweza kumpa mtu, maanake hamna kingine ambacho imani yako haiwezi kukupa. Imani yako inatosha na ina nguvu ya kukupa chochote, kwa sababu imeweza kukupa cha thamani juu ya vingine vyote ambacho ni wokovu. Now, siku kwenye hiyo Marko sura 2 mstari wa 9, maandiko yanasema Bwana Yesu alikutana na mtu ambaye ni mlemavu, alafu akamwambia umesamehewa dhambi zako. Na tunafahamu hiyo aspect ndio aspect ya wokovu. Hiyo aspect ndio aspect ya wokovu. Wokovu ni nini? Tumesamehewa dhambi zetu. Alafu akamwambia jitwike godoro lako uende, simama uende. Akamponya aliyekuwa mgonjwa. Alafu baadaye akawauliza wale wakuu wa dini ambao walikuwa wanazozana pale, akasema, kwani kubwa kati ya mambo haya mawili ni lipi? Ni huku kumwambia mtu kwamba umesamehewa dhambi zako, au ni kule kumwambia jitwike godoro lako uende na akapona? Akili ya kawaida itasema kumponya mtu ndio jambo gumu. Yaani ukipima yale mambo mawili kati ya kumwambia mtu umesamehewa dhambi zako alafu na kumwambia mtu jitwike godoro lako, alafu alikuwa ni mlemavu maisha yake yote na akasimama akatembea, akili za kibinadamu zitasema hivi, ule muujiza ndio jambo gumu kufanya. Lakini ukielewa maana ya umesamehewa dhambi zako, that hiyo ni kubwa kuliko kumponya mtu, kwa sababu umesamehewa dhambi zako manake saa hii sasa wewe umefanyika kuwa ni kiumbe kipya. That part, that was the hardest part. Na kama aliweza kuanza kwa angalia hii miujiza ambavyo Bwana Yesu ameifanya. Hajaanza kwa kumwambia mtu jitwike godoro lako uende, alafu akawa anasema afu we umesamehewa dhambi zako sawa? Yaani kwamba njoo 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 njoo. Sasa umesamehewa dhambi zako. No, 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 no. The order was umesamehewa dhambi zako. Ile inaonyesha aspect ya salvation. We get born again there. Alafu baada ya salvation jitwike godoro lako uende. Maana yake nini? Maana yake kinafanyika kigumu kwanza, alafu kinafuata cha ziada. Ameweza, imani yako imeweza kukupa kigumu ambacho ni wokovu. You are born again. Wewe ni mwana wa Mungu, umezaliwa mara ya pili. Unalibeba jina lake kama jina lako sahihi, una asili yake ndani yako. Umehesabiwa haki. Kama imani yako imeweza kukupa wokovu, haya mengine haishindi kukupa. Iamini imani yako kwamba kama ambavyo ilikupa wokovu, inaweza kukupa mengine yote. Yes, your faith can. It can and it will. So anasema hivi, the question then, wokovu wewe uliupataje? Si ni kwa imani? Kwa nini unadhani kwamba matunda ya wokovu utayapata tofauti na ulivyoupata wokovu wenyewe? Kilicho kigumu ulikipata kwa imani, alafu matunda yake unadhani kwamba utayapata kwa njia nyingine? No, matunda ya wokovu Unayapata kwa imani kama ulivyopata wokovu wenyewe. Maanake kama imani ilikuwa na nguvu ya kukupa wokovu, itakupa matunda ya wokovu. Uponyaji ni matunda ya wokovu. Amani ya moyo ni matunda ya wokovu. Ustawi kifedha ni matunda ya wokovu. Ndoa na uzao ni matunda ya wokovu. Whatever it is ambacho ni matunda ya wokovu, imani yako inatosha na ina nguvu ya kukupa. Imejithibitisha tayari kwamba ina hiyo nguvu kwa sababu imeshakupa wokovu ambao ndio ulitakiwa kuwa ni jambo gumu kwa wewe kuupata. You are born again by faith. Kwa sasa anasema katika Wakolosai sura ya 2 mstari wa 6. Basi anasema kama mlivyompokea Kristo Yesu Bwana, enendeni vivyo hivyo katika yeye. Anasema namna ya kuishi maisha yako ya wokovu ni vile vile kama ambavyo uliupokea. Anasema kama mlivyompokea Bwana Yesu, vivyo hivyo enendeni katika yeye. Neno kama pale manake ni kwa mfano ule ule, kwa namna ile ile. Wokovu umeupokeaje? Umeupokea kwa neema, kwa njia ya imani. Maisha yako yote ndani ya wokovu ni kwa neema, kwa njia ya imani. Kama ulivyoupokea wokovu ndivyo unavyouishi wokovu. Yaani Mungu hawezi kukufanya kuupokea wokovu kuwe ni jambo jepesi, alafu kuuishi wokovu liwe ni jambo gumu. Kwamba Mungu aliamua atutege, yaani atupe kwa njia rahisi, lakini ili tuweze kuuishi ni tuteseke. Does that make sense? It doesn't. Sema salvation is easy. Sema tena wokovu ni rahisi.
Wokovu ni rahisi.
Sema tena wokovu ni rahisi.
Wokovu ni rahisi.
Mchungaji, vipi kuhusu kuubeba msalaba wako? Hivi wewe unadhani wewe kwa wewe mwenyewe unaweza kuubeba msalaba wako wewe? You can't. Ni kwa kadri anavyokusaidia, kwa kadri anavyotenda kazi ndani yako. That is why tunaweza kusema salvation is easy. Anasema kama mlivyoupokea wokovu enendeni. Tulipokea kwa neema wokovu tulionao. Kila kitu katika huo wokovu tunapokea kwa neema, kwa njia ya imani. Stop struggling, start believing. Stop struggling, start believing. Ulitumia nguvu kiasi gani kupokea wokovu? Ulisema Baba, sasa ninaenda kuokoka, sasa naenda kuokoka, sasa nasema, sasa nasema, sasa nasema kwamba naenda kuokoka. Was it hard for you to be born again? Uliamini katika injili ya wokovu moyoni mwako na ukakiri kwa kinywa, bam, you were born again. Mambo mengine yote tutayapokea kwa pattern hiyo hiyo. Uponyaji wako utakuja kwa neno, kama ambavyo wokovu ulikuja kwa neno. Lilikuja neno la kukuambia unahitaji wokovu na njia ni Yesu na unafanya hivi ili uokoke. Litakuja neno kukuambia kuhusu uponyaji, kwamba uponyaji ni kwa neema, alafu utaamini na kama ulivyopokea wokovu utapokea uponyaji. Sio kazi kupokea miujiza ndani ya Kristo. Tunapokea kama tulivyopokea wokovu, kwa neema, kwa njia ya imani. Linakuja neno, tunaliamini, tunapoliamini tunapokea. Tumecomplicate mambo, ndio maana yanaonekana ni magumu. Sema by grace.
By grace through faith.
One more time.
By grace through faith.
Now we see by grace through faith. Kumbuka anasema njooni mnunue bila fedha. The reason tunaweza kununua bila fedha ni kwa sababu neema imetufanya hivi ambavyo tunavitaka viwepo tayari kwa ajili yetu. Bro, sister, acha mang'ang'ano, anza imani. Imani kama ilikupa wokovu, hamna ambacho inashindwa kukupa. Haiwezi kuwa kwamba jambo gumu na kubwa ambalo ni wokovu Mungu alilidesign tulipate kwa namna rahisi, alafu eti maisha ndani ya wokovu yawe ni magumu, zao la wokovu liwe ni gumu. It doesn't make sense. Watu wa Galatia walikosa kuelewa hiki kitu. Ndio maana Mtume Paulo baadaye akaja akawaambia, enyi wa Galatia msio na akili, nani aliyewaroga? Mlianzaje kwa roho alafu mnataka kumaliza kwa mwili? Maanake walianza safari ya wokovu kwa kuamini kwamba tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ila maisha ndani ya wokovu wakataka kuyaishi nje ya neema na imani. So Mtume Paulo anasema nani aliyewaroga? Na kuroga pale anachoongelea ni kuroga akili. Anamaanisha nani aliyewapofusha fahamu zenu, kuwatoa kwenye kweli ya neema na imani, kuwaleta kwenye kitu kingine tofauti. It's by grace through faith. Uponyaji ni kwa nini? Kwa neema, kwa njia ya imani.
Njia ya imani.
Ulinzi, ustawi,
Neema kwa njia ya imani. Kwa neema kwa njia ya imani.
maongezeko,
Kwa neema kwa njia ya imani.
kila kitu kwa neema, kwa njia Kama wokovu haukufanywa kuwa mgumu, hamna ambacho kinapaswa kuwa kigumu.
Ya imani.
Think about that. Ninakataa maisha ya mahangaiko. Ninakataa maisha ya mahangaiko.
Ninakataa maisha ya mahangaiko.
Ninachagua maisha ya neema.
Ninachagua maisha ya neema.
Ninachagua maisha ya neema.
Ninachagua maisha ya neema.
One more time, ninakataa maisha ya mahangaiko.
Ninakataa maisha ya mahangaiko.
Ninachagua maisha ya neema.
Ninachagua maisha ya neema.
Praise the Lord.
Amen.
By grace through what?
Faith.
By grace through faith. Linatumwa neno, tunaliamini, tunapokea ambacho neno linasema. Kama ambavyo tulipokea wokovu, ndo tunavyopokea mambo mengine yote. Watu wa Mungu, naomba niwaulize. Hivi saa hizi mtu ukitaka aokoke, unaenda tu kumwekea mikono kumwambia pokea wokovu, pokea wokovu. Unafanyaje? Unaenda kumpa message ya wokovu. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Unamsemesha. Kwa nini? Kwa sababu wokovu hawezi kuupokea isipokuwa Ni ameamini ambacho neema imeachilia kwa ajili yake. You see that pattern? That pattern is very important. There has to be a preaching of the word of God first. Lazima litumwe neno, alafu yeye aamini katika neema imefanya nini, alafu ile imani katika neema ndio inayompa wokovu. Hivyo hivyo kwenye maisha ndani ya wokovu, neno linapokuja unatakiwa uwe unajua limekuletea ambacho linasema. Kama ambavyo lilikuletea wokovu lilipozungumza habari za wokovu, linapokuja kuzungumza na wewe habari ya utakatifu, limekuletea uwezesho wa kuishi kwenye utakatifu. Linapokuja kuzungumza na wewe habari za afya njema, habari za ustawi kifedha, kwenye ndoa, kwenye nini, limekuletea ambacho limekuja kusema. When you believe by faith, you have what grace has made available for you. Is this making sense? Sema by faith.
By faith.
So anasema it is by grace through what? Faith. Kwa neema, ni kwa neema kwa njia ya imani. Sasa sikia anavyosema kwa njia, maana yake transaction ni imani. Kwa neema, kwa njia, kwa neema, kwa njia. Maana yake imani imewanunulia ambacho neema imeachilia kwa ajili yenu. Imani imewanunulia ambacho neema imeachilia. Neema ni nini? Ile kazi ya msalaba. Ile kazi ya msalaba imeachilia vitu vingi kwa ajili yako. Unavipokea, unavichukua kwa imani. Imani anasema through the passage is called what? Faith. The money is called faith. Transaction ya wokovu imefanyika kwa kitu kinaitwa nini? Faith. Imani. Sema imani ni pesa. Now, kama imani iliweza kukununulia wokovu, usifikiri imani ni bure, kwa sababu kuna kitu ilibidi ulipe ili upate. Ni bure kwa upande mmoja wa kwamba Yesu amelipa gharama, na ni bure kwa sababu hata unachotakiwa kulipa wewe kinachoitwa imani haukitengenezi mwenyewe. Anasema faith comes to get salvation, to receive salvation. I paid faith. Imani ilininunulia wokovu. Ndio maana ukipoteza imani juu ya wokovu, umepoteza wokovu. Kuna mtu alisema ukiokoka mara moja ndo umeokoka milele. Nakubaliana na ule upande mmoja, lakini I know to me mtu anaweza kupoteza wokovu siku atakapofanya maamuzi yake ya kimakusudi kwamba siamini tena kwamba Yesu alikufa kwa ajili yangu kama mwokozi wangu. You lose faith in the Savior, you have lost salvation. As long as imani yako juu ya Mwokozi bado ipo kwamba Yesu ni mwokozi wangu na kwamba ninahesabiwa haki kwa sababu ya alichofanya yeye, Mungu atakukutia hapo na atakuchukua kwenda naye mbinguni kwenye hiyo imani yako kwa Kristo. You don't lose faith, you don't lose salvation. Faith is a currency. Imani ni fedha, ili kununulia wokovu haishindwi kukununulia kingine chochote, haishindwi, inaweza. Mathayo 17:20 anasema,
Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Now listen, nguvu ya mbegu yoyote haipo kwenye saizi yake, ipo kwenye potency yake, ipo kwenye uwezo ulio ndani ya hiyo mbegu. Ndio maana kuna mbegu ni ndogo sana, lakini zikipandwa zinaleta mazao makubwa sana. Alafu kuna mbegu ni kubwa, alafu ukipanda inaleta zao linalotokana na ile mbegu ni ndogo. Hauwezi kupima mbegu alafu kasema kwa sababu hii ni ndogo basi kitakachozaliwa pia ni kidogo. You understand what I'm saying? Mbegu yoyote ile ikipandwa haifanani na itakachozaa. Ni lazima itazaa kilicho kikubwa kuliko mbegu yenyewe. Bwana Yesu anaposema mkiwa na imani ndogo kama punje ya haradali, anachojaribu kututazamisha hapa sio size ya haradali, sio size ya mbegu ya haradali, ni potential ya mbegu ya haradali. Kwa sababu mara nyingi tukisema, tunapofundisha hii tunasema hata kama imani yako ni ndogo, lakini mkazo really hauishii kwenye size ya mbegu. Discussion hapa ni uwezo wa mbegu. Yaani maana yake Bwana Yesu anasema hivi, hata kama unaona kwamba imani yako ni ndogo, na ni kweli kabisa ni ndogo, lakini unatakiwa ujue imani inafanana kabisa na mbegu, na mbegu mara zote itazaa mambo makubwa kuliko size ya mbegu yenyewe. Maanake hata wakati unapoona kwamba imani yako ni ndogo sana, hata wakati huo bado imani yako ukiweka kwenye matendo, matokeo yatakayozalishwa ni makubwa kuliko size ya hiyo imani. Ni kweli ni ndogo, Ndio maana anasema mkiwa na imani ndogo kama, kwa kweli ni ndogo, hata yeye anasema ni ndogo. Kwa kuna imani ni kweli ni ndogo, lakini anasema hivi, mkielewa kanuni ya mbegu mtaelewa kanuni ya imani. Hakuna mbegu inapandwa alafu ikazaa matokeo yanayofanana na hiyo mbegu. Unapanda mbegu moja ya mchungwa, unamea mche unaozaa machungwa mengi. You see that? Unapanda mbegu moja ya mhindi, unaotesha mche mkubwa unaozaa punje nyingi za mahindi. Ukielewa kanuni ya mbegu utaelewa kanuni ya imani. Anasema hata kama imani yako itakuwa ni ndogo kama ilivyo ndogo punje ya haradali, usiangalie udogo wa imani, angalia potential ya imani, angalia potential ya mbegu. Faith is currency. Imani ni pesa. Unaenda dukani na pesa tu kiasi fulani, lakini unaweza kuondoka na mdude. Are you guys getting what I'm saying? Unaenda na hela ambazo umeweza kuzishika mkononi, alafu unaondoka yard na gari ambayo inakubeba wewe. Ulizibeba hela ukienda, unaondoka gari imekubeba. Kwa nini? Kwa sababu pesa inakupa vitu vikubwa kuliko size yake. Bwana asifiwe. Sema na mimi, faith is a currency.
Faith is a currency.
Sema na mimi tena, faith is a currency.
Faith is a currency.
Bro, ukielewa kanuni ya mbegu umeelewa kanuni ya imani. Kwa maana yake ni nini sasa? Maana yake Bwana Yesu anasema usiogope kutumia imani yako kwa sababu unahisi kwamba ni dhaifu sana. Kwa sababu hata iliyo dhaifu sana ukiitumia bado matokeo itakayokupa ni makubwa kuliko hata imani yenyewe inavyoonekana. What does that tell us? Ndio maana Bwana Yesu anasema mkiwa na imani hata kama ni ndogo mtauambia mlima ng'oka. Why? You believe in the potence of faith. Light tungeshawishika kwamba imani zetu zina nguvu ya kutuzalishia matokeo makubwa kuliko zinavyoonekana, tungeanza kuzitumia. Ukielewa kanuni ya mbegu, umeelewa kanuni ya imani. Niambieni watu wa Mungu, unahitaji kuwa unajisikia mzuka kiasi gani ili upande mbegu na ziote? Haihusiani na hisia. Unaweza ukazichukua mbegu zako siku ambazo unajisikia vibaya, hauko kwenye mood, lakini unazichukua zile mbegu unaanza kuzifukia kwenye udongo na mbegu zitaota bila kujali ulizipanda kwenye mood gani. Ni wewe ndio unayedhani kwamba imani inabidi uwe unajisikia namna fulani ili uweze kuitumia. Yani like energy yako iwe iko juu, uwe uko kwenye mood ya kutumia. Imani haihusiani na mood. Unaweza ukaitumia imani hata unapojisikia ni mdhaifu, unajisikia hauna furaha, unajisikia, lakini unaweza ukaitumia imani. Na kinachokupa ujasiri wa kuitumia ni kwa sababu unaamini katika nguvu ya imani kuliko unavyoamini katika unavyojisikia. The power is in the seed. The power is in faith. Ninajisikia au sijisikii, nitarelease imani yangu. Ukienda dukani kutumia hela, pesa itafanya whether unajisikia au haujisikii, itakupa ambacho unataka ikupe. Nataka hiki kitu, ni shilingi ngapi? Kiasi hiki. Unatoa pesa, unapata. Hata kama huku ndani unajisikia vibaya, hata kama umechafukwa siku hiyo, lakini kwa sababu umerelease pesa yako, transaction itafanyika. Tujifunze kutenganisha hisia na imani. Ndio nachosema. Watu wengi hawatumii imani zao baadhi ya nyakati kwa sababu wanajiona hisia zao hazijakaa vizuri. Anasema sipo katika ubora wangu kiroho, kwa hiyo nashindwa hata kutumia imani. Aliyesema imani inahusiana na unavyojisikia ni nani? Unaamka siku hiyo usiku hata haujisikii kuomba, yani hujisikii chochote, uko tu pale katika jina la Yesu, milango yangu funguka, funguka, funguka kwa jina la Bwana. Milango yangu ya fedha funguka, milango yangu ya fedha funguka, milango yangu ya fedha funguka, ninakuagiza kwa jina la Bwana funguka. Huku ndani haujisikii, huku ndani hauna furaha, huku ndani hauna mizuka, huku ndani yani uko very dry, uko very dry, yani ni mkavu kiroho kuliko unavyoweza ukatamani ungekuwa, lakini unaendelea kutumia imani yako. Funguka kwa jina la Bwana. The more you say it, the more the power of your faith is released. Nguvu ya imani haipo kwenye unavyojisikia, ipo kwenye imani yenyewe, ipo kwenye imani yenyewe. Ndio maana hatusemi sisi ni tulioponywa kwa sababu hatusikii maumivu kwenye miili yetu. Hata tunaposikia maumivu tutaendelea kujitaja kama walioponywa kwa kazi ya msalaba, kwa sababu tunajua nguvu haipo kwenye tunavyojisikia, nguvu ipo kwenye imani tunayoiachilia. Tutatamka, tutatamka, tutatamka na hatimaye tutatoka kwenye ugonjwa wetu. Why? Kwa sababu the power is in faith. The power is in faith. Are you hearing what I'm saying? Usizuiliwe kutumia imani kwa sababu haujisikii. Unasema I am so low, mood yangu iko chini leo. It has nothing to do with feelings. Nothing, nothing at all. Are you hearing what I'm saying? Faith. Believe me, ukiangukia kwenye mtego wa hisia utakuwa dhaifu sana kwenye kutumia imani, kwa sababu sio kila wakati utakuwa unajisikia vizuri. Mara nyingi sana utakuwa unajisikia vibaya.
Regardless unatumia imani yako. Oh, watu wa Mungu, ingekuwa tunafanya tunavyojisikia leo nisingekuwa hapa kuhubiri. Kuna nyakati hivi hujisikii kabisa, lakini unajua haihusiani na kujisikia. Na utakuja utaachilia neno la Bwana, litawabariki watu, litawasaidia, maisha yatabadilika, miujiza itatokea, vitu vikubwa vitafanyika ukiwa ulilitoa neno kabisa, ukiwa haujisikii, kwa sababu haihusiani whatsoever na kujisikia. Put aside your emotions, put aside your emotions. Faith is not emotions. Naongea na watu ambao mmekuwa hamtumii imani zenu kwa muda kwa sababu you don't feel like it. Unasema ni siku hizi nimeshuka kiroho, ni kama nimepoa kiroho. Kwa hata kupata ule uthubutu wa kusema kwa jina la Yesu ninaagiza jambo hili ligeuke, liende hivi, hauna hata huo uthubutu. Kwa nini? Kwa sababu za namna ambavyo unajisikia huku ndani. It has nothing to do with feelings. Nothing at all. It has everything to do with faith. Sema I believe.
I believe.
One more time, sema I believe.
I believe.
One more time, sema I believe.
I believe.
As I believe.
I believe.
Sema nina imani.
Nina imani.
Hallelujah.
Amen.
Warumi sura ya 4 mstari wa 9.
Basi je, uheri huo ni kwa hao waliotahiriwa au kwa hao pia wasiotahiriwa? Kwa kuwa twanena ya kwamba kwake Ibrahim imani yake ilihesabiwa kuwa ni haki.
Brothers and sisters, lisikieni hili neno. Anasema imani ya Ibrahim ilihesabiwa kuwa ni.
Ni haki.
Ibrahim alimwamini Mungu kwamba atamhesabia haki, na kule kuamini kwa Ibrahim kukahesabiwa kuwa ni haki, ni haki, ni haki. Manake anayeamini kwa ajili ya uchumi wake kustawi, imani yake inahesabiwa kuwa ni ustawi wake wa uchumi. Ibrahim aliamini kuhesabiwa haki na ile imani ikahesabiwa kuwa ni. Manake value ya imani ni kitu inachoamini. Thamani ya hii microphone, mtu akiisema fedha inayotolewa kwa ajili ya hii mic, ile fedha ni mic. Ndio maana ninaiacha fedha dukani, ninaondoka na mic. Kwa nini? Kwa sababu vinafanana thamani, vinafanana thamani, vinafanana thamani. Ndio maana ukianza kubagain sana na muuzaji akaona thamani unakoelekea, thamani anachouza haifanani na fedha unayompa, hakuruhusu uondoke nacho. The reason ataruhusu uondoke nacho ni kama tu ulicholipa kinafanana na unachotaka kuondoka nacho. Anasema Ibrahim imani yake ilihesabiwa kuwa ni haki. Kwa nini? Alikuwa anaamini kwamba Mungu atamhesabia kuwa mwenye haki. Kwa Mungu akapima imani ya Ibrahimu, akaona imani ya Ibrahimu thamani yake ni haki. Ibrahimu akaondoka ni mwenye haki na akaiacha imani yake kwa Bwana. Manake walibadilishana. Mungu akachukua imani ya Ibrahimu, Ibrahimu anaamini nitamhesabia haki, alafu Ibrahimu akaondoka mwenye haki kwa sababu ameiacha imani kwa Bwana. Are you get what I'm saying? Lazima uachilie kitu kwenda kwa Bwana kinachofanana na unachotaka kupata kutoka kwake. Na unachoachilia kinaitwa nini? Imani. Ndio maana tunasema imani ni fedha, kwa sababu imani ulionayo juu ya jambo ndiyo thamani ya hilo jambo katika ulimwengu wa Mungu. Brothers and sisters, ukiwa na imani ya kuponywa ugonjwa wako, hiyo imani ni uponyaji wako. Ukiwa na imani ya kustawi kifedha, Mungu anapoisikia ile imani, anapoiona ile imani, anaona hiyo imani ni ustawi wako kifedha. Imani ni unachoamini, yani value yake katika ulimwengu wa roho ni unachoamini. Are you getting what I'm saying? So ni sawa nikisema kwamba unapokuwa na imani juu ya jambo fulani, unalo hilo jambo. Unapokuwa na imani juu ya jambo fulani, ni imani tu unayo, bado zao, tunda, matokeo ya imani hauna. Lakini unapokuwa na imani, kwa sababu imani ndiyo value ya unachotaka, unapoachilia imani yako unaondoka na unachotaka. In other words, ndio maana ni sawa kabisa mtu ambaye bado anaumwa mwilini mwake kusema kwamba mimi ni mwenye afya, japo bado maumivu yapo kwenye mwili. Kwa nini? Kwa sababu imani ya kupona imeshajengeka ndani yake, na imani ni unachoamini kwamba ni cha kwako. Are you hearing what I'm saying? Ndio sasa huyu mtu kwa sababu ya anachoamini juu ya afya yake, muda sio mrefu akiendelea kukaza kwamba mimi ni mwenye afya wa Mungu, huo ugonjwa hauwezi kuendelea kubaki ndani ya mwili wake. Utaanguka wenyewe, utapisha kwenye mwili wake, utaondoka kwenye mwili wake. Kwa nini? Kwa sababu kumekuwa na mbadilishano. Ameachilia imani, alafu akapewa anachoamini kwacho. Anasema Ibrahimu aliamini kuhesabiwa haki.
Alafu Mungu alipoangalia akaona ile imani ni haki. Now, did you know, neno analolitumia hapo anasema it was credited to him. Wale mnaojua hesabu kidogo, credit. It was credited to him. Maanake kwenye akaunti ya Ibrahim kuna kitu alikidebit kinaitwa nini? Imani. Kuna kitu alikitoa kinaitwa imani. Na kwa sababu ya alichokitoa kuna kitu akaingiziwa. Nini? Kile ambacho alikuwa anaamini for. So what goes out determines what comes in. Imani ni fedha. Ukiwa na imani ya jambo, unalo hilo jambo. So tunapoomba tunakuwa tunafanya nini? Tunalipa. I hope this changes your prayer life. I really hope kwamba hii itabadilisha maisha yako ya maombi, kwamba unapokuwa na imani juu ya jambo, mbinguni katika ulimwengu wa roho inahesabiwa kwamba unalo hilo jambo ambalo unaamini kwalo. Kwa unapoanza kuomba, hauombi kama mnyonge tena, hauombi kama dhaifu tena. Unapoanza kuomba, unaachilia imani yako. Kunakuwa na debit ya imani ili kuwe na credit, kuwe na credit kwenye akaunti yako ya unachoamini. Unaachilia ili kupokea. Faith then maana yake ni kusema sasa maombi yanakuwa ni mahali pako pa transaction. You pay to receive. I pay faith, I receive a miracle. Are you in the house tonight? Are you in the house tonight? Are you in the house tonight? Sema na mimi, imani ni kitu.
Imani ni kitu.
Imani ni thamani.
Imani ni thamani.
Imani ni kitu.
Imani ni kitu.
Imani ni thamani.
Imani ni thamani.
Hallelujah.
Amen.
Yes. You have faith for it, you have it. You have faith for it, you have it. You have faith for it, you have it.
I have faith for it, I have it.
Sema, I have faith for it.
I have faith for it.
I have it.
I have it.
Sema, nina imani.
Nina imani.
Kwa ninacho.
Kwa hiyo ninacho.
Nina imani.
Nina imani.
Kwa hiyo ninacho.
Kwa hiyo ninacho.
Ndio anasema ombeni lolote kwa imani mtapewa. Kwa nini? Kwa sababu imani ni hicho unachoamini kwamba Are you in the house? Inua sauti yako mwambie Baba, ninakuamini, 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 na nimekuletea imani yangu, nimekuletea imani yangu, nimekuletea imani yangu. Kwa dakika tatu tu nenda utangaze kwamba Baba, ninakuamini na imani nilionayo ndo ambayo ninakuletea leo, ninakuletea leo, ninakuletea leo, ninakuletea leo. Mwambie Bwana unamwamini kwa nini? Kwa sababu unapopeleka imani yako kuna transaction, kuna kitu kinaachiliwa. Anasema kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea. Aminini kwamba mnayapokea. Aminini kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Kwa nini? Kwa sababu imani yenu ndio exchange, ndio transaction yenyewe. Maombi ni mahali pa transaction. Maombi ni mahali pa transaction. Maombi ni mahali pa transaction. Roba ya katabarana mashadaba mantekora mashatabaladaba limande kopokota kapakatabaladaba. I have faith, I have it. I have faith, I have faith for it. I have it. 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 I have faith. I have faith for it. I have it. I have it. I have it. I have it. We have been saying that Abraham's faith was credited to him as righteousness. It was credited to him. It was credited to him. Whoa, imani yake ilihesabiwa kuwa ni haki. Imani yako ya kupokea uponyaji inahesabiwa kuwa ni uponyaji. It equals to uponyaji. Imani yako ya kupokea ustawi equals to ustawi. Maombi ni manunuzi. Maombi ni soko. Unapoanza kuomba unafanya transaction. Unaachilia imani ili uchukue chenye value ya hiyo imani. Unaachilia imani ili uchukue chenye value ya hiyo imani. Unaachilia imani ili uchukue chenye thamani ya hiyo imani. Achilia imani yako kwa dakika mbili zinazobakia ili uchukue chenye thamani ya hiyo imani.
Tereboshata mande reko seke tereboshata ramande riko tarabako seke terebosha tarama koseke terebosha kataramande riko shataraba koseke terebosha taramande reko sekete. Ninachukua utele wangu kwa imani kwa jina la Yesu. Riko shataramande lezi katarabakosha reko terebosi antereboshata mande reko tarababa.
Chukua hicho, chukua, chukua, chukua unachotaka. Chukua unachomwamini Mungu kwa hicho. Mwambie Baba, ninapokea, ninapokea, ninapokea. Na unaposema, sema kwa imani. Akiiona imani, ameiona thamani inayofanana na unachotaka.
Nenda useme ninapokea, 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 ninachukua, ninaingia kwenye hili, ninaingia kwenye hili. Kwa imani. Anapoiona imani kwenye unachosema, anapoiona imani kwenye unachosema, anapoiona imani kwenye unachofanya, anaona value inayofanana na hiyo imani. Ramakoza mandabalagadaba mentokozima hadama yakosataba. Ninaingia kwenye hii biashara, nina ustawi kwenye hii biashara, inafanywa njia kwenye hii biashara katika jina la Yesu. Nina mwanzo mkubwa, nina mwanzo mkubwa kwenye hii biashara, nina mafanikio kwenye hii biashara, ninauza kwa faida kubwa ninayoitaka, kwa faida kubwa kwa jina la Yesu, kwa mamilioni ya fedha kila mtoko wa kibiashara, kwa mamilioni ya fedha kila transaction, kwa mamilioni ya fedha kila transaction, kwa jina la Yesu. Biashara hii ya nafaka inaendelea, inastawi, inaendelea. Ninao mwanzo mkubwa, ninao mwanzo mkubwa, ninao mwanzo mkubwa, ninao mwanzo mkubwa. In the name of Jesus. Ramakapakotaka, Ramande komosakata, Ramande ketokozia bahada. Biashara hii inaongezeka, inaongezeka mara 10 ya ilivyokuwa kabla, mara 10 ya ilivyokuwa kabla. Mipaka yake inatanuka, inatanuka. Ninaongezeka, ninaongezeka, ninaongezeka kwenye hii biashara, ninaongezeka kwenye hii biashara, ninaongezeka kwenye hii biashara, ninaongezeka kwenye hii kazi mara 10 zaidi, mara 10 zaidi, mara 10 zaidi, mara 10 zaidi mwaka huu, mara 10 zaidi mwaka huu, mara 10 zaidi mwaka huu, mara 10 zaidi mwaka huu. Shamama kopo kotakapa ramamama kazada balagadaba. Ninapokea maongezeko zaidi, ninapokea maongezeko zaidi, ninapokea maongezeko zaidi. Kama kanisa tuna ongezeko mara 10 ya tulivyo sasa, mara 10 ya tulivyo sasa, kwenye kila eneo, kwenye idadi ya watu, kwenye idadi ya kipato, mara 10 zaidi, kwenye idadi ya umiliki wa vitu, kwenye idadi ya umiliki wa viwanja, mara 10 zaidi. In the name of Jesus. Impact yetu mara 10 zaidi, mara 10 zaidi mwaka huu, mara 10 zaidi. In the name of Jesus. Plus 1000 is real, is a reality. Mande komo shataba. This is my faith. This is my faith. Na imani yangu ndiyo pesa ninayotoa ili nipate ninachodai, ili nipate ninachodai. Ninaagiza kuwe na mabadiliko, kuwe na mabadiliko. Ninaagiza kuwe na mgeuko kuanzia sasa. Ninaongezeka, ninaongezeka, ninaongezeka. Utukufu uzidio kwenye namba, utukufu uzidio kwenye impact, utukufu uzidio kwenye umiliki, utukufu uzidio kwenye biashara yangu, utukufu uzidio kwenye biashara yangu, utukufu uzidio kazini kwangu. I have it, it is mine. Ninaingia hii nafasi, ninaingia hii nafasi, ninaingia huu mshahara, ninaingia huu mshahara, ninaingia huu mshahara, ninaingia hii nafasi, ninaingia huu ufaulu in the name of Jesus. Anamama kopo shatapa. Hataki vitu vingi, anataka imani yako, kwa sababu thamani ya imani yako ni kile unachoamini. Ukiachilia imani yako, unachukua unachoamini kwacho. Ukiachilia imani yako, unachukua unachoamini kwacho. Unaamini nini mwaka huu? Unaamini nini mwaka huu? Ni hiyo ndoa. Ingia kwenye hiyo ndoa kwa jina la Yesu. Ninaingia kwenye hii ndoa mwaka huu, ni yangu, ni yangu. Ninaingia kwenye uzao mwaka huu, ni wangu. Ninao watoto wa kike kwa wa kiume, wa kike kwa wa kiume, wa kike kwa wa kiume, wa kike kwa wa kiume. In the name of Jesus. Mimi ni baba, mimi ni baba wa watoto wa kike wa kiume. Mimi ni mama wa watoto wa kike wa kiume. Ninao uzao, ninao uzao, ninao uzao, ninao uzao, ninao uzao. Thamani ya imani yako ni kile unachoamini kukipata, ni kile unachoamini kuwa. Akiiona imani yako, hicho unachoamini kitakuwa credited kwenye akaunti yako, kitakuwa credited kwenye akaunti yako. Balama kapa kota kapa rama mama kabagadala bagadaba.
La mande kombo shakatabalagaba. Usiogope kuyatamka, usiogope kuyataja, usiogope kuyatamka, usiogope kuyataja. Akiiona imani, akiiona imani, akiiona imani anaachilia unachoamini kwacho. Akiiona imani anaachilia unachoamini kwacho. Imani ni fedha. Ukitoa fedha unapata kinachofanana na thamani ya hiyo fedha. Ukitoa fedha unapata kinachofanana na imani ya hiyo fedha. Unapoomba saa hii unanunua. Unapoomba saa hii kuna transactions zinafanyika. Let God see your faith. Let God see your faith. Let God see your faith. What are you believing him for? What are you believing him for? Ninayo, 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 ninayo. Anasema mnapoomba kwa imani, aminini kwamba mnapokea. Aminini maadamu kuna imani. Maadamu kuna imani wakati mnapoomba, aminini kwamba mnapokea, kwa sababu hiyo imani inafanana value na kile mnachoamini kwacho. Anapokea imani yenu, anawapa mnachoomba. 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 Mwambie Baba asante, asante kwa sababu ninacho. Mwambie Baba asante kwa sababu ninacho. Mwambie Baba asante kwa sababu ninacho. Mshukuru kwa sababu unacho. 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 Kwa neema kwa njia ya imani. Kwa neema kwa njia ya imani. Kama mlivyoupokea wokovu, ndivyo mnavyopokea mengine yote. Kwa neema kwa njia ya imani. Kwa njia ya imani. Kwa transaction ya imani. Kwa transaction ya imani. Kwa transaction ya imani. Father, I will never be a failure. Sitawahi kufeli kwenye jambo lolote nikiwa na imani. I'm not permitted to fail. I am not permitted. I am not permitted. I am not permitted. Sitaanza jambo nikashindwa kulifanya. Sitaanza jambo nikashindwa kulikamilisha. It will never happen. It will never, not with faith, not with faith. Yote yanawezekana kwake aaminie. Yote yanawezekana kwangu. Yote, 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 yote yanawezekana kwangu. Yote, yote yanawezekana kwangu. Imani yangu ni fedha yangu. Imani yangu ni fedha yangu. Imani yangu ni fedha yangu. Imani yangu ni nguvu zangu. Imani yangu ni nguvu zangu. Imani yangu ndo inayohitajika. In the name of Jesus, I will never be a failure. Not in a thing. Not in one thing. Not in anything. In the name of Jesus. Brana makojana manaba. Katika jina la Yesu Kristo tumeshukuru. Watu wa imani wampigie Bwana makofi mengi. Hallelujah.